Next ingine uko na huyu. Na sasa shida inakuanga, shetani anakuanga amewapea mistari na luku. Hey. Mistari na luku. Mistari na nini? Unapata unanasika, unanasika. Badala ukuje umwambie Mungu, Mungu mimi nina shida hii. Nikienda mahali nikiona Robert mwili inachemka. Ambia Mungu, weka katika mikono ya Mungu, mwambie Mungu nahitaji rehema zako. Usifiche dhambi, itakukula. Itakukula. Mimi sipendi story lakini naweza waambia moja. Kuna wakati tulienda mission, one of the missioners tu, kama hivi kanisani. Tumeenda kuminister wakati wa kuombea watu. Unajua missioners wenye wanakuwa, they want to show their grace. Hiyo pepo yenye tulikuwa tunaombea ikasema huyu ni wetu. Na walikuwa wanakemea usharati. Na tulikuja kwa posta. Imagine the shame. Usifiche dhambi mama. Usifiche dhambi kijana. Ambia Mungu nahitaji your divine favor and mercy. Give me a second chance from this captivity. Niweke huru. Nimefungwa sana, nimekuwa nimewekwa sana chini. Niweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tuko na captivity ya kuspend. Spendthrift. That's also captivity. That's also captivity. Wamehubiri hapa, mtumishi amekubariki, Mungu amekufungulia kazi. Unapata kazi yenyewe, you just spend anyhow. Wewe kwa upovu wako haugundui. Inatakiwa ukuje umwambie Bwana nimechoka. Inatakiwa nipande katika madhabahu yako. Unapata at the end of the month uko kwa salary, lakini mwisho wa mwezi hata kama ni mama fua, mwisho wa mwezi hakuna kitu. Hakuna kitu. Hauna chochote hata kumwambia shukurani Mungu, hii ni dhabihu nimeleta. Wamama yetu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umevuna mahindi, unaswaga yote na watoto, unasahau limbuko. Si mbaya kukula, lakini usisahau madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunahitaji huruma za Bwana na rehema zake. Tunahitaji mara ya pili, tunahitaji Mungu akatukumbuke. Tunahitaji kutubu, tunahitaji Bwana wa majeshi akareduce ile judgment. Si kwamba Mungu hana ghadhabu juu yako. Lazima ataweka ghadhabu yake juu yako, lakini bado ni Mungu wa rehema. Verse 16 inaonyesha malaika huyo wa destruction alikuwa amekuja kumaliza sasa kazi yake. Mungu akamwambia, imetosha. Kwa sababu gani? Daudi aligundua makosa yake. Usipogundua makosa yako, umwambie Mungu akusamee, you will mess up your life. You will mess. Hata kiburi ni captivity. Apostle amekuambia simama hapa Grasha. Ndio huyo na kichwa yako, huyu mtu ni nani sasa? Huyu mkonde huyu anakaaje? Ananiambia nini? That's also captivity. Inahitaji tumutafute Mungu, tutubu, tumwambie Mungu, nina dhambi hii imenikula, nina haya yanafanyika, nipe nafasi ya pili, kama vile ulimpea Daudi, nipe nafasi ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu hawezi angalia pia mtumishi wake akiumia. Mungu hawezi angalia ukiumia. Umetubu. Umeshatubu jamani. Usikuwe tena unasema nimetubu, lakini ni umetoka tu kutubu na shetani anakukumbusha, Joyce, jana suliiba nyama na unaimba imba nini?
Ukishatubu, kubali umetubu. Mungu hakumbuki, anasema hahesabu makosa yetu, anayasahau. Ukishatubu tena, tengeneza njia yako na Mungu, anzia penye uliachia. Usikuwe na hiyo guilt. Uko na hiyo guilt. Yes, umeseek, tumesoma divine favor and mercy. Umemwomba Mungu, Mungu amekupatia kibali, amekuonyesha hukustahili, nimekupea mtumishi wangu, nimekuonyesha huruma zangu. Bado tu mdugu uko hapa, nilitenda dhambi jana. Unaambiwa ukuje uimbe, unakaa tu na guilt. Release yourself. Kama ushatubu, release yourself. Wakati ulipiga hapa magoti, there was no one here with you. Mungu na wewe mnajua maagano yake. Na Mungu pia anajua kutunza maagano. Kumbuka hii Yerusalemu ilikuwa na Ark of Covenant. Mungu ameweka agano lake ndani yako. Haezi vunja. Haezi ruhusu uvunjike. Haezi ruhusu upotee. Lazima utazunguka tu, atakutafuta, akurudishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Siku ya leo nataka umwambie Bwana, ninajua nimekosa haya, ninajua nimeenda kinyume na watumishi wa Bwana, nimeenda kinyume na mapenzi yako. Yesu Kristo nisaidie, ukanipe kibali chako tena na ukanihurumie. Haleluya. Haleluya. Domination yenye tumefunzwa leo haiwezi kuja na hauna hizi vitu zenye tumesoma. Lazima ukuwe safi, uambie Mungu na umiliki. Usikuwe na hiyo inaitwa nini? Mshtakiwa. Like kuna kitu inakushtaki. Unaambia venye walikuwa na tu direct asubuhi tuombe. Unaambia dominate, dominate, uko tu umejikunja tu. Umejikunja. Because kuna kitu inakuuma, kuna kitu inakukula ndani. Release. Ukiambia nina dominate mji, kweli ina dominatika, au sio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa wenye wanaandika, point 1, God chooses mercy over judgment. Mungu anaweka rehema zake kabla ya ghadhabu yake. Mungu anatuhurumia kwanza. Ghadhabu yake Yesu inakuja, lakini Mungu anatuhurumia, anatupea second chance. Point 2, God responds to suffering, not to just wrongdoings. Point 3, God intervenes to protect Jerusalem. Jerusalem means you. Weka bracket me. You are the Jerusalem. God intervenes to protect you. God points for God opens the way for restored relationship. God opens the way for restored relationship. Ya mwisho, God's mercy overshadows his character. God's mercy overshadows his character. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na kuomba mtumishi wa Bwana, kama unajua umemkosea Bwana, uko na mengi moyoni mwako, uko na mengi umeyatenda, omba tu Mungu akuonyeshe his favor and mercy. Mwambie Mungu akuonyeshe kibali yake ya uungu na rehema zake, na Bwana Yesu awabariki.